Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Shirika la habari la Aljazeera idhaa ya lugha ya Kiingereza limeendesha mjadala juu ya mgogoro unaoendelea katika hifadhi ya Ngorongoro pamoja na Loliondo. Katika mjadala huo ulioendeshwa na mtangazaji Femi Oke, umefanyika tarehe 28 Februari mwaka 2022, ukiwahusisha wanaharakati wa kutetea haki za binadamu, jamii za kimataifa pamoja na waandishi wa habari, uliokuwa ukiuliza kuwa ni kwa nini Wamasai wanaondoshwa katika ardhi ya mababu zao. Samuel Nangiria, kiongozi kutoka kabila la Wamasai aliyeshiriki mjadala huo, anasema kwa miaka mingi wafugaji wenye makazi katika maeneo ya Ngorongoro wamekuwa wakiyatunza mazingira hayo na hata wanyama bila ya bugdha, kwa kuwa wanahesabu kama ni jukumu lao muhimu na ndiyo maisha yao.
We have taken care of all these lands for so long, and we are still taking care of because, by taking care, it means it provides everything we need.
Tumekuwa tukiwajibika kutunza ardhi hii kwa muda mrefu na bado tunaendelea kutunza kwa kuamini kufanya hivyo kutasaidia kupata yote tunayoyahitaji.
And land to us is not only land standalone. Land is a source of knowledge, a source of life, a source of identity.
Ardhi kwetu ni kila kitu na ndio maisha, lakini pia ni chanzo cha utambulisho. Joseph Mose Oleshangai, mwanasheria wa haki za binadamu, anasema kuna athari kubwa endapo serikali itaafiki uamuzi wa kuhamisha wakazi hao na kuwa iangalie njia bora zaidi ya kulinda utu wao, haki zao, utamaduni wao pamoja na maisha yao.
The Maasai, actually relocating them is not only denying them right to property and others, is threatening their life.
Kuwahamisha Wamasai sio tu kuwadhulumu haki zao, bali pia kunaharibu maisha yao.
To them is, and actually to us, land is life, is no more, no less.
Ardhi ni maisha.
And the government, of course, under Tanzanian law, the Maasai rights are protected.
Ni sawa, kwa sheria za Tanzania haki za Wamasai zinalindwa.
And
Bwana Eric Kabendera, mwandishi wa habari Mtanzania aliyoko katika taifa la Uingereza, anasema kunapaswa kufanyika maamuzi yatakayozingatia haki za binadamu na utu kuliko yale yanayosemwa katika mitandao na majukwaa mengine yanayoleta taswira mbaya kwa wakazi hao.
But I think the sad part is that when I visited about 7 years ago, local people were basically complaining that when the royal family visits, they are basically removed even from the small patches of land where they have been pushed to allow the royal family to do their hunting activities and basically enjoy themselves, which I think, need to public and the international community needs.
Nafikiri cha kusikitisha, nilipotembelea maeneo hayo miaka 7 iliyopita, watu walikuwa wakilalamika. Walalamika hasa juu ya familia za kifalme zilipofika na kutaka kufanya uwindaji. Wakazi walalamika kuondolewa hata katika maeneo yao yenye ardhi ndogo tu ili kuruhusu familia hizo za kifalme kufanya uwindaji. Naye mkurugenzi wa Avaaz Campaign, vuguvugu la mtandao wa kimataifa linalounga mkono maamuzi ya kisiasa yanayotokana na ushirikishwaji wa watu, Sarah Morrison, amemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa kinara kwa kukataa jaribio lolote la kuondoa Masai katika maeneo yao.
I'm calling on Tanzania's President Samia Suluhu Hassan to oppose any attempt to evict them from their ancestral lands or require them to relocate for foreign hunters.
Tunamwomba Rais Samia Suluhu Hassan kuwa kinara katika kupinga majaribio yoyote ya kuondoa Masai katika ardhi yao na kuwaacha wawindaji.
We know international solidarity and global support can help and can have impact. Back in 2013, when our global community first stood with the Maasai of northern Tanzania, we launched our global campaign.
Tunafahamu jamii ya kimataifa inaweza kusaidia katika hili. Hebu turejee mwaka 2013.
Shortly afterwards, the president at the time promised publicly the Tanzanian government would never evict the Maasai from their ancestral land.
Rais aliyekuwepo aliahidi hadharani kuwa hatawafukuza Wamasai. Tayari serikali ya Tanzania imeendelea na jitihada za kuhakikisha mgogoro huo unapata suluhu ya kudumu kwa kuanza kuwahusisha wadau mbalimbali ikiwemo asasi za kiraia, huku kukiwa na kumbukumbu ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuwa tayari amekwisha kufika katika tarafa ya Loliondo mapema kabisa mwaka huu na kuzungumza na viongozi wa wakazi hao. Mimi ni Harith Jaha, Watetezi TV, Dar es Salaam.